Penzi, acha nitulie, kuruka misiwezi, umenizibiti mie, umenishika.
Adela, ni wakati ambao nahitaji kwenda kutimiza saa ile ndoto ambayo nimekuwa kila siku nikikwambia. Ninatamani sana tuishi maisha fulani ambayo yatakuwa sio ya ziki sana kama hapa kijijini, jinsi unavyojua hali halisi ya hapa nyumbani. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuaga. Nahitaji kuondoka hapa kijijini kwa ajili ya kwenda kutafuta. Sawa?
Maskini mimi, sijui na mkosi gani. Maskini mimi, hivyo loniloga nani? Maana kila nempata mimi na mimi nimepata, kumbe mwenzangu awazi hata na kanisifu wa kupita.
Sawa.
Ukiondoka utarudi lini?
Swala la kurudi ni muhimu sana, ni muhimu sana kuliko kitu chochote, kwa sababu unajua ni jinsi gani ambavyo moyo wangu nimekukabidhi. Kwa hiyo kurudi ni muhimu sana, lazima nirudi kwa ajili yako.
Huko kuna vishawishi vingi. Sidhani kama itakuwa rahisi kiasi hicho kunikumbuka, na sidhani pia kama itakuwa rahisi kiasi hicho kunirudia.
Swala la kukukumbuka ni kitu ambacho hakiwezi kikafutika kwangu, kwa sababu ninajijua, ninaelewa ni jinsi gani ambavyo nakupenda, na siko tayari kuweza kufungua moyo wangu kuweza kumhifadhi mtu mwingine, kwa sababu nafasi hiyo tayari imeshaisha. Nadhani unaelewa ni jinsi gani moyo wangu nimeshakukabidhi wewe. Kwa hiyo hakuna nafasi nyingine yoyote ambayo naweza nikamkabidhi mtu mwingine. Kwa hiyo mimi kurudi ni muhimu, ni muhimu sana, na siwezi kumkabidhi mtu mwingine. Hivyo
Zablon, utanirudia kweli au nitakuwa kama hadithi za watu wale wa kale walioondoka na hawakurudi tena?
kinachonitoa hapa si kwenda kutafuta watu wengine. Kinachonitoa hapa ni kwenda kutimiza ile ndoto ambayo kila siku nimekuwa nikitamani ije itokee kwenye maisha yetu, kwa sababu unajua hali halisi maisha hapa kijijini jinsi yalivyo duni sana, na unaona jinsi tunavyohangaika sana. Kwa hiyo ninaondoka ni kwa ajili ya kwenda kutafuta, si kitu kingine. Sawa?
Sawa, nitakupa hii kama zawadi. Hii itakukumbusha mimi, itakukumbusha kijijini. Nadhani utawahi kurudi kwa ajili yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Adela, na nikuahidi kitu kimoja, jinsi ninavyokupenda leo nitakupenda zaidi, nitakupenda zaidi ifikapo kesho. Sawa Adela?
Tupa risasi ya bure hiyo. Hiyo ni kuashiria kwamba huwa sipendi mchezo kwenye kazi zangu. Na kama uamini kwamba naweza nikatoa maisha yako muda wowote, labda ungependa nijaribu tena? Kijana, unaonekana jasiri sana na pia una roho ngumu, lakini ujasiri na roho ngumu yako ulionayo bila kutumia akili ni sawa na punda kujaribu kupita katikati ya tanuru la moto. Kijana, kuna njia mbili, unatakiwa uchague moja. Njia ya kwanza itakupeleka kaburini, lakini bado una nafasi ya kuwa na chaguo lililo sahihi, kwani nafikiri una akili iliyo timamu.
Ndio.
Ndio nini?
Ndio, kwa pointi yako ya tatu.
Ipi?
Nitapiga kura yangu kwa haki. Kama kura yangu ikinipeleka shuleni, nitaenda huko. Lakini kama kura yangu ikinipeleka mgodini, nitaenda huko pia. Si unajua dunia imejaa bahati nasibu eh? Ni mwendo wa kubeti tu, na nitahakikisha kuwa naweka double chance ili nikikosa kule nipate huku, na nikikosa huku nipate kule pia. Na kama nikikosa kote kote, basi nitajua Muhindi ana roho mbaya sana.
Bahati nasibu, bahati nasibu, bahati nasibu. Kijana, bahati nasibu yako haichezwi na wajanja, inachezwa na watu wanaopenda kupoteza. Kijana, angalia, bado una nafasi nzuri, umri unaruhusu. Hebu nikuombe urudi shule ukasome.
Tena jamani.
Mama, ni matokeo.
Jamani. Hebu ngoja kwanza nikae. Mwanangu.
Mama, nimekuwa wa kwanza.
Ngoja ngoja jamani. Jamani. Sasa kwa fulani nilionao, yani hapa na kama tule jogoo wetu yule mkubwa yule ni mchinje nikuchemshie umle huyu, wewe ni umle wote yani mimi sili hata kidogo. Yani utakula wewe peke yako tu jamani. Ngoja hebu niambie.
Mama, nataka nisome ili nikija nikawa mkubwa niwe pilot.
Jamani, kweli mwanangu?
Ndiyo mama, nakuahidi.
Kweli unaniahidi kabisa mimi mama yako?
Nakuahidi mama.
Sasa nisikilize nikwambie mwanangu. Yani basi usome, yani usome, mimi nitakuombea ni usiku na mchana mwanangu yani.
Mama.
Yani wewe ngoja kwanza, ngoja niende sasa nikamate yule jogoo nikuchinje wewe. Kajiandae kwanza matokeo niache nayo maana. Jamani.
Nalisemea chimbo chimbo godi, nalisemea chimbo chimbo godi, nalisemea chimbo chimbo godi, nalisemea chimbo chimbo godi. Hum, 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 oh, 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 hum, oh, hum, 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 oh, hum, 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 oh, hum, hum.
Ah, bwana kaka, karibu sana isi.
Aisee, asante sana.
Eh, naona nilikuwa naandalia andalia hapa madogo.
Sasa
Kauji afu mimi nikimbie shambani hapa.
sawa sawa. Sasa bana, nisikuchoshe.
Bwana. Eh.
Mimi leo ndugu yangu nimekuja hapa kukuaga.
Okay.
Nimekuja kukuaga, imekuwa kama dharura. Naona maisha hapa nyumbani hapa sio. Kwa hiyo inabidi nitoke hapa nikatafute. Sasa lengo langu la kuja hapa, wewe unajua ndio na mawasiliano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba nilindie shemeji yako. Nitakuwa nawasiliana naye kupitia mawasiliano yako hayo.
Ah, basi.
Kwa hiyo unilindie shemeji yako.
Oh, shemeji.
Yani
Ah, hilo halina shaka kaka. Mimi kutoa wasiwasi kabisa, nitakuwa nakupa taarifa, hata taarifa za hapo nyumbani nitakuwa nakutaarifu bwana. Nitaishi naye vizuri na ninakuahidi. Nitakuwa nakupa taarifa zote za hapo nyumbani, nitakuwa nakujulisha.
sawa, itakuwa ni jambo jema, ila sasa nakujua wewe ni waga ni mtukutu mtukutu.
Ah, kaka, hiyo haina shida hiyo. Hamna.
Utukutu wako na uelewaga na uelewa. Kwa hiyo nilindie shemeji yako, hicho ndo chombo changu.
Ah, sawa kaka.
Unajua kwa hiyo mimi nikuache sasa, nisikupotezee muda, mimi niondoke.
Sawa kaka. Ah. Ah, sawa bwana kaka.
Sawa?
Karibu sana bwana.
Kwa hiyo haina shida, mimi ngoja niondoke.
Ah, okay, sawa.
Kasa ya mapenzi ni vingi vilio, wengi wanakimbia eti kukosa milio, hakuna cha kuokota yani bila salio. Kuna kupumzika daily RIP, huyu tunazika ila tuchangii, eti ya kujihusisha na mambo ya jamii. Na isemya ardhi ya jalali, na isemya ardhi ya thamani, ardhi aloweka kambi shetani. Na isemya ardhi ya jalali, na isemya ardhi ya thamani.
Mama, Mimi nadhani sasa nimefanya maamuzi. Maamuzi nimeyafanya ya ushauri wa mjomba.
Sawa.
Mimi hapa sasa inabidi niondoke, niende kwa machimboni nikatafute chochote kile mama, angalau tutoke kwenye hizi riziki tulionayo.
Sawa.
Maana haya maisha tutachekwa mpaka lini? Kwa hiyo imenilazimu tu nifanye tu maamuzi hayo, nifuate tu ushauri wa mjomba, labda tunaweza tukafanyaje tukatoka kwenye hii hali ambayo tunayoishi. Maana maisha yamekuwa ni magumu sana hapa kwetu. Kwa hiyo inabidi tu niondoke huko machimboni na mimi nikatafute.
Sawa mwanangu, wewe nenda ukatafute, utukumbuke na sisi nyumbani huko. Kumbuke mimi na mdogo wako, uende ukatafute.
Yaani kikubwa tu tuombe tu uzima mama yangu, kwa sababu kinachonitoa hapa unaelewa kabisa naenda kutafuta kwa ajili ya kuja kutengeneza maisha mengine.
Sawa kabisa.
Tutoke kwenye haya maisha tunayoyaishi. Sehemu zingine zote unaona wao hata wana nyumba hata ambazo zinafanana. Angalia nyumba zetu jinsi zilivyo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo haya maisha mwenyewe nimeyachoka, ndio maana nimeamua kufanya maamuzi ya kuondoka huko machimboni na mimi nikatafute.
Inatakiwa tu mwanangu uende utukumbuke sisi na mdogo wako hapa, na ulivyotuacha maisha magumu. Wewe uende ukapambane na kazi, Mungu atakusaidia.
Ni kweli mamangu, kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi chochote.
Haya, wewe uende, ila sasa ujihadhari sasa na mambo ya machimboni kama ulivyokuwa umesema mwanzo kwamba machimboni wanaendaga wengine hawarudi, ila sasa nakuombea uende ukajilinde sasa.
Na nadhani pia unanielewa mwanao mama, sina mambo mengi. Kwa hiyo kinachonitoa hapa ni kwenda kupambana na kurudi nyumbani. Nitarudi kwa ajili ya familia yangu, nitarudi kwa ajili yako mama yangu.
Haina shida, usafiri salama.
Sawa mama. Sawa mama, basi mimi ngoja niende niwahi, maana kama usafiri yenyewe huku si unajua ni changamoto. Inabidi tu niondoke.
Bye kaka, bye. Niletee pipi.
Ah, sawa jani. Sawa.
Sawa.
Nalisemia chimbo chimbo godi, nalisemia chimbo chimbo